Kanisa.
Amina.
Nami nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa maana ametenda. Nilikuwa ni mtu wa kuumwa sana. Namshukuru Mungu tangu nitoke Haydom sijakaa na dozi.
Haujakaa na nini?
Na dozi nimepona.
Na dozi, umepona kabisa. Ni mzima kabisa. Hebu kuna watu wanakutazama kupitia mitandao ya kijamii. Wanakutazama kupitia YouTube, wanakutazama kupitia Facebook. Nataka kuambia nini kwa yale ambayo Yesu amekutendea?
Watu wanaonitazama nawaambia wamtegemee tu Mungu, maana mimi nilivyotoka ilitakiwa nirudi, yani kwenda kliniki. Hata kliniki sijaenda.
Labda wanataka kujua ulikuwa na tatizo gani na Bwana amekufanyia nini kupitia huduma ya WCG?
Mimi tatizo langu nilikuwa naumwa tumbo mara kwa mara, nikaenda kufanyiwa operation, ikafika muda hadi nikakatwa utumbo.
Akakatwa utumbo, eh?
Namshukuru Mungu, nilivyokatwa utumbo nilitakiwa niende kliniki kila mwezi
Kila mwezi kwa sababu ya hilo tatizo.
kwa sababu ya hilo tatizo, ili nikaangaliwa kwamba niko salama au vipi.
Hujawahi kwenda?
Sijawahi kwenda kliniki tangu nimekanyaga Magugu, sijaenda.
Tangu umekuja kwenye kanisa hili? Ni leo ndo nasikia. Na hiyo ni kwa imani yake. Ingekuwa ni mimi nilipata ningemwambia nenda, lakini kwa sababu amemwamini Mungu wa madhabahu hii na Mungu amemponya, ataendelea kuwa mzima na mzima na mzima. Alikuwa amekata tamaa, alikuwa ni mtu wa kufa na watu walikata tamaa, lakini nakwambia kwa Yesu liko tumaini jingine. Kwa Yesu liko tumaini jingine. Hata wewe unateseka, unaohangaika, nataka nikuambie usihangaike. Yesu yupo. Yesu yupo. Wewe njoo tu hapa uone kama hutapona ugonjwa wako. Amen. Kweli Bwana. Mpe Yesu makofi na vigelegele vingi.
Mimi namshukuru Mungu. Kwanza mimi tangu nimezaliwa afya yangu haikuwa sawa.
Haikuwa sawa.
Nilizaliwa nilikuwa na afya sawa, lakini nilipohamia huku Magugu tulikuwa Arusha, tulikuwa kule tunapangisha, tukaja ndo baba akajenga huku. Sasa tumehamia huku, nimeanza tu shule nikawa mgonjwa, macho yanauma, kifua, homa za mafua na allergy. Sasa nimeenda hivyo mpaka nimemaliza shule darasa la 7. Baadaye nikaenda kwa dada yangu, niliporudi mama akaniambia twende ukasali pale ili uombewe upone, lakini nilikuwa nakataa. Nikamwambia a, najiombea mwenyewe. Sasa mimi sikujua kama ni roho. Nikawa naenda huko kanisa lingine la kwa Jeremia, lakini siponi.
Uponi.
Siponi.
Kwa hiyo wakati unakuja hapo ulikuwa bado unaumwa tu?
Amen.
Nilikuwa naumwa, yani naumwa kabisa mafua, yani allergy haifai, yani mbaya kabisa.
Lakini ulipokuja hapa nini kilifanyika?
Nilipokuja hapa niliombewa.
Baada ya kuombewa?
Niliombewa nikaenda nyumbani nikawa nimepona. Na yani mpaka
Mpe Yesu makofi na vigelegele vingi. Haleluya! Ameombewa na akafanyaje? Na akapona.
namuuliza mama nimekuaje, mbona sisikii ile hali mafua?
Ile hali imepotea.
Akaniambia si umepona? Nikamwambia ni kweli nimepona.
Au ulikuwa unaitaka irudi?
Nilikuwa tu najiuliza na shangaa, maana nimeshazoeaga.
Mbona haipo? Huyu ndio Yesu wetu alivyo. Umekuja na mizigo yako, unatua tu madhabahuni. Unapotoa madhabahuni maana yake umetoa kwa Yesu aliye hai.
Ni kitu ambacho nilikuwa kama nimekizoea, yani naona tu ni kawaida.
Ikawa ugonjwa wako.
Ni kawaida.
Mpaka ukaanza kuuliza ule ugonjwa wangu uko wapi sasa?
Lakini mama
Yesu amejua haustahili kukaa kwako.
namshukuru Mungu sana kwa hilo, maana amenitendea na sijawahi kupokea mwaka kwa furaha.
Sasa hivi una tatizo lolote?
Hapana. Sijawahi kupokea mwaka kwa furaha kama mwaka huu.
Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele vingi.
Furaha namna hii. Wewe mwenzangu ulikuwa na huzuni, una huzuni gani? Njoo tua mizigo yako kwa Yesu naye anakuponya.